Kuanzia leo, kuanzia jana usiku, magari yameruhusiwa kupeleka mazao ya kilimo Malawi na Afrika ya Kusini. Mgogoro umekwisha. Nchi hizi ni marafiki zetu, ni majirani zetu, tuna uhusiano mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu. Tumekaa, tumezungumza, tumekubaliana. Kwa hiyo ndizi na mazao mengine ambayo yanakwenda Malawi, yanakwenda Afrika Kusini, kuanzia jana usiku ruksa malori yameanza kuvuka mpaka pale Tunduma, yanakwenda yanapeleka mizigo, lakini pia na wao sasa mazao yao yaliyokuwa yanakuja nchini kwetu yanaendelea kama kawaida. Lakini pia swala hili limeendelea kuimarisha uhusiano wetu. Sisi tuna uhusiano mzuri kati ya nchi zetu, na ndio maana viongozi wetu walipokwenda kukutana jana, hao viongozi niliwatajia waheshimiwa mawaziri wa mambo ya nje, hao ni wale walioongoza majadiliano, lakini tulikuwa na viongozi wetu, waziri wetu wa kilimo tena mwana kwetu wa hapa Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wetu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Selemani Jafo, lakini pia waziri wetu wa mifugo, wote walikuwa pale, wamehakikisha kwamba tunakamilisha haya mambo ili tuweze kuendelea na biashara kati ya nchi zetu kama kawaida. Lakini pia serikali imeongeza usimamizi katika bei ya mazao kwa wakulima. Tumeongeza mazao kwenye kilimo, mazao yetu ya kilimo, gunia lilikuwa limeshuka sana bei. Mwaka 2021 ilikuwa imefika mpaka shilingi 47,000 kwa gunia moja. Sasa hivi mazao yetu ya kilimo gunia liko zaidi ya shilingi 100,000 kwa sababu tumesimamia vizuri. Lakini pia mchele ambao sasa hivi pia gunia limekwenda mpaka zaidi ya shilingi 275,000. Mtama hali kadhalika tumefika zaidi ya shilingi 130,000, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunauza mpaka shilingi 99,000. Sasa hivi tumepanda. Hali kadhalika kwenye maharage pia bei imeongezeka kutoka 176,000 hadi kufika 276,000. Viazi mviringo na vyenyewe bei imeongezeka kutoka 68,000 kwa gunia na sasa hivi ni 97,000. Lakini pia korosho na yenyewe bei imepanda kutoka shilingi 1,500, sasa hivi wakulima wa korosho wanapata mpaka shilingi 4,000 na zaidi kwa kilo moja ya korosho. Lakini pia kwa upande wa kahawa pia bei imeongezeka. Sasa hivi kahawa wanapata mpaka shilingi 6,000 kwa kilo moja, kutoka kipindi kile ilikuwa inauzwa shilingi 1,000 mpaka shilingi 800, 1,200. Sasa tunalisimamia vizuri soko la mazao na imefika shilingi 6,000. Lakini pia serikali imefanya kazi kubwa kuongeza mauzo ya mazao nje ya nchi. Mazao yetu yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.2 kwa mwaka 2021-22 hadi dola za Marekani bilioni 2.3 kwa mwaka huu 2023-24. Na ongezeko hili limekuwa ni asilimia 91 na limegusa mazao kama kahawa, pamba, mkonge, chai, korosho, tumbaku, mboga, maua na mengine. Lakini pia serikali imefanikiwa kuanzisha mnada wa chai Dar es Salaam mwezi Novemba mwaka 2023 ambao unasaidia kupunguza gharama za biashara zilizokuwa zinasababisha kutumia mnada wa chai wa Mombasa. Sasa hivi tunafanyia hapa nchini kwetu. Na pia serikali imetoa shilingi bilioni 29.3 kulipa fidia ya hasara iliyopatikana na makampuni yaliyonunua kahawa kwa bei yaliyonunua mazao yetu kwa bei ya chini. Frank yuko wapi? Niletee tablet yangu, naona hii inazidiwa na joto. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi inakwenda vizuri kwenye kilimo. Mheshimiwa Rais hana muhali, anahakikisha kwamba tunafanya usimamizi mzuri wa kilimo ili wakulima wetu waweze kunufaika vizuri na faida. Teknolojia wakati mwingine na yenyewe ikikutana na joto inapata shida kidogo. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nazungumzia kuhusu mazao ya kilimo na uzalishaji wake, lakini pia mambo mengine ambayo yamefanyika vizuri ni pamoja na kuimarisha shughuli za umwagiliaji. Tumefanya kazi kubwa kwenye kuimarisha shughuli za umwagiliaji. Hivi ninavyoongea na nyinyi kupitia Tume ya Umwagiliaji tunaendelea na utekelezaji wa miradi 780 ya umwagiliaji. Kati ya miradi hiyo, miradi 133 ilianza mwaka 2022-2023 na miradi 647 imeanza mwaka 2023-2024. Tumeajiri wataalamu wa kilimo 220 na kusambaza katika ofisi za umwagiliaji zilizopo katika kila wilaya, wanaendelea kufanya kazi katika maeneo hayo. Lakini pia tumefungua ofisi za umwagiliaji katika wilaya 139 ambazo zinaendelea kutoa huduma. Lakini pia tumenunua mitambo 15 na magari 53 kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Tumeweza kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula. Sasa uzalishaji wa mazao ya chakula, kwa mfano mahindi, maharage na mchele, na ndugu yetu waziri wetu wa kilimo anasema haya pamoja na kwamba ni ya chakula pia ni ya biashara. Sasa uzalishaji wa mazao haya umeongezeka kutoka tani milioni 17 148,290 kwa mwaka 21/22 na sasa tumefika tani 22,803,316, na hiyo ni msimu uliopita. Msimu huu huenda tukawa na ongezeko kubwa zaidi. Sasa hili ongezeko lililopita ni asilimia 32.98 na tumeifanya Tanzania kuwa na utoshelevu wa chakula. Kwa upande wa uzalishaji wa mazao makuu ya biashara, nao tumeongeza kutoka tani 898,967 kwa mwaka 2021 na sasa tumefika tani 1,260,321 kwa mwaka 2023. Tukiongea sasa ongezeko hili litakuwa limekwenda zaidi, lakini hili lilikuwa tayari ni ongezeko la asilimia 28.19. Lakini tumeongeza uzalishaji wa mazao ya bustani, parachichi, karafuu na pilipili manga, ambao tumeongeza kutoka tani 7,304,723 kwa mwaka 21/22 na tumefika tani 8,438,273 kwa mwaka 23/24, hili likiwa ni ongezeko la asilimia 15.3. Tumefanya kazi kubwa katika uzalishaji wa mbegu za mafuta na uzalishaji wa mazao ya mbegu za mafuta, kwa mfano alizeti, karanga, ufuta, chikichi na soya umeongezeka kutoka tani 1,713,178 kwa mwaka 2021 hadi kufikia tani 2,143,098 kwa mwaka 2023. Hili ni ongezeko la asilimia 25, na uzalishaji wa alizeti pekee umeongezeka kutoka tani 478,900 kwa msimu wa 2021. Hivi ninavyozungumza uzalishaji wa alizeti umefika tani 1,132,000 kwa mwaka 2023. Sasa mwaka 2024 huenda tukawa na ongezeko zaidi, lakini ongezeko hili tu peke yake ni sawa na ongezeko la asilimia 136.4. Na zao la mafuta, maana yake tunapoliongeza la alizeti tunaongeza upatikanaji wa mafuta kwenye nchi yetu. Tumekuwa tukiagiza mafuta kutoka nje ya nchi na kutumia fedha nyingi za kigeni, lakini kwa kuongeza uzalishaji wa alizeti maana yake tunapunguza uagizaji wa mbegu kutoka nje ya nchi. Lakini pia tumeweza kuongeza ajira na zenye staa kwa vijana kupitia miradi yetu mbalimbali. Wote mnafahamu tulianzisha program ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, Building a Better Tomorrow. Tumewezesha vijana 686 kupatiwa mashamba kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za kilimo, ambapo jumla ya ekari 201,000 zimepatikana katika mikoa ya Dodoma, kule Membe, lakini pia Membe, Ndogowe na Chinangali, lakini Njombe, eneo la Ikang'asi, na Kigoma kule tumepata ekari kama 36,000 na Kagera kule kama ekari 5,003. Kwa hiyo hizo zote zinafanya jumla ya ekari zilizopatikana kuwa 201,242 ambazo tumezifanya kupitia mradi wetu wa BBT na kuwezesha vijana hao 686 kupata kazi za kufanya. Wahitimu 230 wamechaguliwa kuanza programu katika kata 40 zinazozalisha pamba katika mikoa ya Pwani, Shinyanga, Tabora, Simiyu, Mara na Mwanza. Matokeo ya mwisho ya uratibu huu ni kuwezesha vijana kuona fursa za kujiajiri. Na pia tunatoa mikopo ya riba nafuu ya asilimia kama 4.5 ili kuwawezesha kupata vifaa na kutumia teknolojia za kisasa katika uzalishaji. Lakini tumefanya kazi kubwa ya urasimishaji wa sekta ya kilimo. Mnafahamu wakulima wengi wanahitaji kupata fedha, kupata mikopo kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni kwamba wakulima wetu wengi wamekuwa hawajarasimishwa. Tumeanzisha mfumo ambao tunasajili wakulima. Sasa mfumo wetu wa kusajili wakulima mpaka sasa tumeshasajili wakulima 3,681,249 ambao wamesajiliwa kwenye mfumo huu wa wakulima, na sasa wamekuwa rasmi, wanafikiwa na huduma mbalimbali za ugani, za pembejeo, ya ruzuku na mahitaji mengine ambayo serikali inafanya na wadau mbalimbali wanakuja kushirikiana nasi. Lakini pia tumeainisha, kama nilivyosema hapo juu, tumeainisha na kutambua na kusajili ardhi ya kilimo, kwa sababu hilo ndio jambo muhimu sana, ili tuweze kujua wapi panalimwa, wapi panafugwa, wapi kwa ajili ya makazi. Sasa ardhi ya kilimo tume ibaini kama nilivyosema ekari 201,241 katika mikoa hiyo ya Dodoma, Kagera, Kigoma, Mbeya na Njombe kwa ajili ya mashamba makubwa. Tumeimarisha shughuli za ugani. Wakulima wetu kama nilivyosema wanahitaji kutumia shughuli bora za ugani. Kwanza, kuanzisha kituo cha ushauri kwa wakulima kinaitwa M Kilimo. Tumefanya ununuzi wa pikipiki kwenye eneo hili ili tuwawezeshe wale maafisa ugani wetu waweze kufika maeneo mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumenunua pikipiki 6439 Na vishikwambi 4305 kwa maafisa ugani nchini ili wapite kwa wakulima wawape elimu ya kilimo. Tumefanya ununuzi wa magari 25 ambayo yameanza kusambazwa kwenye ofisi za kilimo za mikoa na tutakwenda mpaka kwenye ofisi za kilimo za wilaya. Tunataka wakulima wote wafikiwe. Lakini tumefanya ununuzi wa sare. Lakini sasa hivi ile afisa kilimo anakuja amevaa mlegezeo ama amevaa kikaptula haeleweki, tunaanza kuondoka. Tunataka weledi katika kilimo. Tunawapatia sare na tumeshaanza kusambaza hizo sare 6456, lakini pia tunawanunulia vipima udongo kama nilivyosema, nchi nzima tumenunua vipima udongo 143 na hapa Shinyanga vimekuja 6 kwa ajili ya kupima udongo katika maeneo mbalimbali. Wataalamu wetu wanapima, wanakwenda kuambia wakulima, hapa tumia mbolea aina hii, hapa tumia dawa za aina hii, hapa panastahili mazao ya aina hii. Sio unapanda ili mradi halafu unakosa tija katika uzalishaji. Lakini tumeweza kuanza ujenzi wa nyumba 50 kwa ajili ya maafisa ugani ili waweze kukaa sehemu zinazofaa. Katika kujenga uwezo wa ndani wa kukabiliana na milipuko ya visumbufu katika eneo hili, serikali imefanya yafuatayo. Kwanza, tumenunua ndege nyuki. Niliwaambia na hapa Shinyanga tumepata. Nchi nzima tumenunua ndege nyuki, yani drones 41 kwa ajili ya uchunguzi, udhibiti wa wadudu waharibifu wa mazao. Tunafanya uchunguzi lakini tunafanya udhibiti wa hao wadudu. Lakini pia tumekamilisha taratibu za kupata ndege kwa ajili ya kudhibiti wadudu na ndege waharibifu wa mazao. Sasa tutanunua hizi zilikuwa ndege nyuki, tunataka tununue ndege kabisa zile mnazozijua. Zipite kwenye mashamba, kumetokea sijui mlipuko, kuna wadudu fulani wamevamia sehemu fulani, tunakwenda tunapulizia, tunamalizana nao ili wakulima wasipate hasara. Kwa hiyo kwa zao la pamba, ndugu zangu, maeneo mengi ya zao la pamba, naomba mtambue kwamba moja ya mazao hayo ambayo serikali imefanyia kazi ni zao hili, na tumelipa umuhimu mkubwa katika kuhakikisha kwamba linapata mafanikio kubwa. Juhudi hizi zimesaidia kuongeza uzalishaji wa pamba. Kama nilivyosema mwanzoni, tumefanya hivi na tumeongeza uzalishaji. Sasa uzalishaji wa pamba umeongezeka kutoka tani 180,000 tumefikia tani 400,000. Malengo yetu ni kuendelea na juhudi hizi za uzalishaji wa zao la pamba tufikie tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030. Na tukifika hapo, lengo letu ni kwamba nusu ya hiyo tani milioni 1 za pamba tutakazozalisha tuweze kuzichakata, kuziongezea thamani hapa hapa nchini. Tukiziongezea thamani hapa hapa nchini tutapata fedha zaidi, tutazalisha ajira kwa watu wetu, lakini pia tutaweza kusimamia zao vizuri. Tutazalisha bidhaa za afya, tutazalisha nyuzi, tutazalisha vitambaa. Ili suti kama hii niliyovaa msemaji mkuu wa serikali izalishwe moja kwa moja kwa pamba iliyotoka Shinyanga, iliyochakatwa Tanzania na kuwanufaisha Watanzania. Sasa ndugu zangu, baada ya kuangalia zao, maeneo haya ya kanda ya ziwa pia yanafanya kazi kubwa ya uvuvi, na niwapongeze wavuvi wote. Mmeitikia wito wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuboresha sekta ya uvuvi. Sasa tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani mwezi Machi mwaka 2021, ameipa kipaumbele sekta hii ya uvuvi na mifugo kwa kuongeza bajeti ya uvuvi kutoka shilingi bilioni 121 ya mwaka 2021-2022 hadi kufikia shilingi bilioni 460 kwa mwaka 2024-2025. Sasa kwenye sekta ya uvuvi tumefanyeje? Kwanza tumewezesha kukuza ufugaji wa samaki kwenye vizimba ndani ya ziwa Victoria, ambapo hadi sasa jumla ya vizimba 329 vimetolewa kwa wanufaika 1909, vyama vya ushirika vikiwemo 22, vikundi 68, makampuni 10 na watu binafsi 28. Matokeo yake ni kwamba vikundi 18 vimevuna tani kama 147 za samaki na kukusanya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kutoka kwenye mazao ya samaki. Lakini serikali pia imetoa kiasi cha shilingi milioni 259 kwa ajili ya ununuzi wa ndege nyuki, yani drone, kwa ajili ya kudhibiti uvuvi haramu, lakini pili kufanya ufuatiliaji wa maeneo ya uvuvi ndani ya ziwa. Tumenunua drone ambayo inaweza kukimbia kwa kasi ya kilomita 108 kwa saa. Kwa hiyo kama kuna mtu anafanya uvuvi haramu, sisi tunatuma drone tu inamdhibiti. Tunamuona yule anakwenda, tukifika tunaokota tu kama kumbikumbi. Tunachotaka kusema kwenye eneo hili ni kuhakikisha tunafanya uvuvi wa kitaalamu ili samaki wetu wawepo kwa muda mrefu, wadumu kwa muda mrefu na tuweze kuwafaidi kwa kipindi kirefu. Hizi drone hizi zinaweza kusafiri umbali wa mpaka kilomita 400. Usije ukadhani unakwenda sijui mbali huko Kilindini umekwepa sana. Hapana, tutakufikia. Drone tulizonazo zinaweza kwenda kilomita 400 na zikafika mahali popote ambapo upo. Na ikisimama hapa inaweza kuona mpaka mita 350.
Yaani fanya viwanja vya mpira 3.5 inaona. Kwa hiyo hata mtu ukiwa umejificha yenyewe imesimama hapa inakuwa inatoka mbali. Sasa ndugu zangu, nimeyasema haya kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa ya uvuvi haramu ziwani, na hili limekuwa likisababisha uharibifu wa rasilimali samaki. Samaki wanavuliwa wakiwa bado wadogo na tunakosa manufaa makubwa. Sasa malengo yetu sisi serikali ni kuendelea kununua drone zaidi na kuimarisha usimamizi wa uvuvi, tuwe na uvuvi wenye tija. Serikali pia imetoa jumla ya shilingi bilioni 23 kwa ajili ya ununuzi na usambazaji wa boti za uvuvi na kuzikopesha kwa wavuvi na wakuzaji wa viumbe hai. Na mpaka sasa jumla ya boti 280 zimekopeshwa na watu 5035, kati yao 1719 wakiwa ni wanawake na wanaume 3316 wamekopeshwa boti hizi. Matokeo ya uwekezaji huu ni kwamba mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi yameongezeka kutoka tani 167,256 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 813.5 mwaka 2020 na hadi kufikia tani 181,000 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 878 kwa mwaka 2024. Tunaendelea kuchukua hatua hizi pamoja na kuongeza uzalishaji ili tuweze kupata manufaa zaidi. Wanufaika 544 wa mkopo wa vizimba wamenufaika na kurejesha mikopo yao yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 67 na laki 7 na 42 elfu. Kufungwa kwa shughuli za uvuvi ndani ya ziwa, wakati fulani tulifunga baada ya uvuvi haramu kushamiri, kumeweza kuongeza uzalishaji kutoka tani 6558 kwa mwezi zenye thamani ya shilingi ya dola ya shilingi bilioni 43 kwa mwaka 2023, na sasa tumefika tani 9277 kwa mwezi zenye thamani ya shilingi bilioni 77 baada ya ziwa kufunguliwa. Lakini pia katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 280 kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa, ambayo ujenzi wake unakwenda vizuri, ukihusisha ujenzi wa gati ambao umefikia asilimia 98, jengo la utawala tumelijenga limefikia asilimia 90, ujenzi wa sehemu ya abiria na ubaridi, sehemu ya ubaridi wa kuhifadhia samaki imefika asilimia 65. Tunataka bandari ya Kilwa iwe bandari ya kimkakati. Serikali yetu inafanya uwekezaji mkubwa katika eneo la maji makuu, niseme maeneo ya bahari, kwa ajili ya kuendelea kunufaika na rasilimali zilizopo huko, ikiwa ni moja ya mikakati yetu ya kunufaika na uchumi wa buluu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, sasa nchi yetu itakuwa ina uwezo wa kupata samaki wengi kutoka baharini na kunufaika na masoko ya ndani na nje ya nchi. Kwenye sekta ya mifugo, kwa upande wa sekta ya mifugo, Tanzania imepata mafanikio makubwa. Kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais, tumeweza kuimarisha na kujenga diplomasia ya uchumi katika mataifa mbalimbali, na hivyo tumefanikiwa kufanya yafuatayo. Moja, tumefungua fursa za kiuchumi na kupeleka mauzo ya nyama kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi ambayo yameongezeka kutoka tani 1774 kwa mwaka 2021-2022 na tumefika tani 14,701 kwa mwaka 2023-2024. Kiasi hiki cha mazao kimechangia katika mfuko wa fedha za kigeni kwa dola za Marekani milioni 61,394,557. Lakini pia tumeongeza viwanda vyenye ithibati ya kuuza nyama nje ya nchi ambavyo vimeongezeka kutoka 4 hadi 7 kwa mwaka 2025, na kuongezeka huku kwa viwanda kumechangia kuhakikisha wafugaji wanapata soko la uhakika la mazao yao nje ya nchi. Lakini pia diplomasia hii ya uchumi imeendelea kufungua fursa za masoko ambapo sasa nyama ya Tanzania inauzwa katika nchi 12. Leo nilikuwa katika uwanja wetu wa ndege pale ambao ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 80. Tunajua mradi huu ulitakiwa uanze kujengwa na kukamilika mapema. Mradi ulianza mwaka 2017. Mwaka 2023 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema imetosha, Shinyanga ni lazima ikarabatiwe uwanja wake. Tumepita na waandishi wa habari, tumejionea uwanja umefika asilimia zaidi ya 80, njia ya kurukia ndege imekamilika kwa asilimia 100, sehemu ya maegesho ya ndege imekamilika kwa asilimia 100, na tayari viongozi wetu, waziri mkuu, naibu waziri mkuu wameshatumia kwa kutua, na ukarabati sasa unamaliziwa kwa jengo lile la abiria ili likamilike. Tutajenga pia eneo la kuhifadhia, eneo la ubaridi la kuhifadhia mazao yanayohitaji ubaridi ikiwemo nyama. Lengo ni kwamba Shinyanga, watani zangu, na nyinyi ng'ombe wenu wale, badala ya kuwachunga miaka 20 wanakuwa na umri wa binadamu, tunataka muwachunge kwa muda mfupi, muwapeleke kwenye masoko ya kimataifa muweze kupata pesa. Sasa kwa kuongeza viwanda vyenye ithibati ya nyama kutoka 4 mpaka viwanda 7. Tumeweza kupata masoko katika maeneo mengi. Nchi zifuatazo: tumepata masoko Bahrain, Komoro, Hong Kong, Jordan, Kenya, Kuwait, Oman, Qatar, Rwanda, Saudi Arabia, UAE, United Arab Emirates na Vietnam. Haya ni maeneo yenye mahitaji makubwa ya nyama. Na ndugu zangu wa Shinyanga, fursa hizi zikifunguka, tuuze nyama. Fuga ng'ombe zaidi, uza zaidi. Usikae na ng'ombe miaka 20, utapata hasara. Gharama za kumfuga ng'ombe miaka 20 ni kubwa kuliko fedha utakayouza ukipata. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawaletea fursa hizi ili sio mwache kufuga, mfuge, lakini unafuga ng'ombe akifika umri wake unamuondoa, unapata pesa mfukoni, unafuga wengine, na tunaendelea kuboresha maeneo ya ufugaji na kuwapa mahitaji mbalimbali ya mifugo ili ufugaji wenu uwe na tija. Programu hizi zitakapokuwa zimeanza kwa nguvu, naomba mziunge mkono ili tuweze kunufaika na fursa hizi. Vijana wetu 106 waliohitimu katika programu ya BBT awamu ya kwanza wamekopeshwa na kupatiwa vitalu vyenye ukubwa wa ekari 10 kila mmoja katika ranchi za Kigoma katika mkoa wa Kagera kwa ajili ya kuendeleza na kunenepesha mifugo ili wanenepeshe mifugo wauze nyama. Lakini jumla ya ekari 210,090 zimepimwa katika vijiji 264 ikiwa ni jitihada za kuongeza uzalishaji wa mazao ya mifugo. Lakini pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 28 kwa ajili ya chanjo ya ruzuku ya mifugo. Hatua hii inalenga kuimarisha afya ya mifugo sambamba na kumpunguzia gharama mfugaji. Mifugo inayokusudiwa kuchanjwa kwa ruzuku ni ng'ombe ambao watachanjwa kwa shilingi 500, mbuzi kwa shilingi 300 na kuku bure, yani bila malipo. Tunataka watu waweze kuchanja wapate faida kutokana na mifugo ambayo wanaifuga. Sasa ndugu zangu, pamoja na utekelezaji wa miradi hiyo katika ukanda huu wa ziwa, ipo kazi nyingine kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais, na yenyewe ni kuimarisha usafirishaji wa majini. Mikoa hii ya kanda ya ziwa inaguswa na usafirishaji ndani ya ziwa Victoria. Sasa serikali kupitia kampuni ya meli Tanzania TASHCO imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kuimarisha huduma za usafirishaji wa abiria na mizigo katika ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Na hapa kwa kuwa tupo katika kanda ya ziwa, nataka niwaambie ndugu zangu wananchi wa kanda ya ziwa kuwa hakuna wakati katika historia ya nchi yetu ambapo serikali iliwahi kufanya uwekezaji mkubwa katika usafiri na usafirishaji katika kanda ya ziwa, katika ziwa Victoria kama serikali ya awamu ya sita. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana nilikuwa na waandishi wa habari pale Mwanza. Tumetembelea vivuko. Pana vivuko pale vinajengwa kupitia Songoro Marine, vivuko 5. Kuna kazi kubwa inafanywa ya ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu. Kazi ile imefika 98%, karibu 99. Meli ile itakuwa na uwezo wa kubeba mizigo kiasi cha tani 400. Meli ile itakuwa ina uwezo wa kubeba abiria 1200, na meli ile italeta mageuzi makubwa ya kiuchumi katika ukanda huu wa ziwa. Ni tena Frank aje ndani yake mzima. Italeta mageuzi makubwa ya kiuchumi katika kanda ya ziwa. Kwa ndugu zangu, boti ama vivuko vinavyojengwa kwanza vitaleta suluhisho kubwa la usafiri katika kanda ya ziwa, kwa sababu wananchi wengi wataweza kuwa wanasafiri kutoka sehemu moja. Hiyo MV Mwanza peke yake itatoa suluhisho la usafiri wa ndani ya nchi, kwa maana ya vituo vyetu vikubwa Mwanza, Bukoba na kwingineko, lakini pia italeta suluhisho la mawasiliano katika nchi jirani. Tunategemea meli yetu iweze kutumika pia kwenda katika nchi jirani, iweze kwenda Kisumu kule Kenya, lakini iweze kwenda Port Bell kule nchini Uganda, na huko kote itatusaidia kukuza uchumi na kuleta mageuzi makubwa ya uchumi katika ukanda huu wa ziwa, lakini pili katika nchi yetu hii ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, labda katika hili niwaeleze sasa moja baada ya jingine ili muone kazi kubwa iliyofanywa. Kwanza, kama nilivyosema, MV hapa kazi tu ndio hiyo inaendelea kumaliziwa kwa 1% iliyobaki. Na gharama zilizotumika katika mradi huu ni shilingi bilioni 138.
ambazo sasa hivi mradi unaelekea ukingoni na utakapokamilika meli hii itaanza kufanya kazi. Mradi mwingine katika miradi mikubwa minne inayotekelezwa hapa katika ukanda wa Ziwa Nyasa, ukanda wa Ziwa Victoria, ni mradi wa ukarabati wa meli ya uokozi ya MV Ukerewe. Serikali inatekeleza mradi huu wa meli ya uokozi, yani tugboat wa MV Ukerewe tangu mwaka 2024 mwezi Oktoba. Gharama zinazotumika ni shilingi za Kitanzania bilioni 6.3. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miezi 10 mpaka utakapokamilika, na hivi ninavyozungumza kazi imefika asilimia 17 na tunatarajiwa ukamilike ndani ya muda uliopangwa. Lakini pia tuna mradi wa ujenzi wa meli mpya ya kubeba mizigo kiasi cha tani 3,000. Mradi huu unatarajiwa kuanza wakati wote mara baada ya malipo ya awali kufanyika. Tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya kutekeleza mradi huu na utatekelezwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Tutakuwa na mizigo mingi hapa itakayokuwa inatoka hapa kwenda nchi jirani, lakini kuwa ndani ya nchi. Tunatekeleza mradi huu kwa dola za Marekani milioni 58.2. Lakini pia tuna mradi wa ukarabati wa meli ya kubeba mafuta MT Nyangumi. Mradi huu utahusisha meli itakayobeba mafuta kiasi cha lita 400,000 ambazo ni sawa na tani 350 za mzigo. Meli hii iliyojengwa mwaka 1958 ilisimama mwaka 2008, lakini sasa kutokana na mahitaji makubwa na uharibifu uliojitokeza, serikali imeamua kufanya ukarabati na utafanywa na kampuni ya hapa hapa Tanzania inaitwa MC Dar es Salaam Merchants Group kwa gharama ya shilingi bilioni 8.9. Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa muda wa miezi 10 kwa mujibu wa mkataba, na wenyewe wakati wote ukianza tutawajulisha ili tuweze kukamilisha. Lakini pia tuna miradi katika Ziwa Tanganyika. Tuna karabati meli ya MV Sangara. Mradi huu unahusu ukarabati wa MV Sangara itakayotumika kubeba shehena ya mafuta kiasi cha lita 410,000 katika Ziwa Tanganyika. Meli hii ilijengwa muda mrefu tangu mwaka 1981 na mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Novemba mwaka 2021 na unatekelezwa kwa dola za Marekani milioni 3.600.6. Hatua iliyofikiwa mpaka sasa umefikia asilimia 98 na utakamilika katika kipindi kifupi kijacho. Lakini pia tuna mradi wa ukarabati wa meli ya MV Liemba. Wote mnafahamu hii meli ni meli kongwe ambayo ni maarufu sana kule Ziwa Tanganyika. Shughuli ya ukarabati zilianza tangu mwaka jana mwezi Julai tarehe 13, na tayari serikali imeshamlipa mkandarasi kiasi cha fedha za awali na kazi hii inaendelea. Tunao mradi wa ukarabati wa meli ya MV Mwongozo. Mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 9 na kazi yake pia itafanyika kwa muda wa miezi 9. Mkataba wa ukarabati umeshasainiwa kati ya shirika la meli Tanzania TASHCO na mkandarasi ambaye ni kampuni ya Songoro Marine tangu mwezi April mwaka huu. Tunao mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli, yani shipyard, na wenyewe unafanywa kwa gharama ya shilingi bilioni 322 na milioni 788. Kiwanda hiki kitakuwa na miundombinu ya kudumu ikiwemo chelezo yenye uwezo wa kupandisha na kushusha meli zenye uwezo ama zenye uzito wa tani 5,000. Kiwanda hicho kitajengwa katika eneo la Katabe lililopo umbali wa kilomita 5 kutoka bandari ya Kigoma. Kwa hiyo hatua iliyofikiwa katika eneo hili kwa sasa, maandalizi ya kupeleka miundombinu muhimu ya barabara, maji na umeme kwenye eneo husika yanaendelea kufanyika ili kazi mara moja iweze kufanyika. Sasa niliwaambia kuhusu vivuko vinavyotekelezwa katika mkoa wa Mwanza. Serikali inaendelea kutekeleza mradi huu ambao utagharimu shilingi bilioni 138. Tunajenga kivuko cha MV Ukerewe. Jana tulikwenda kukitembelea pamoja na waandishi wa habari. Kazi hii na yenyewe imefika hatua nzuri, iko asilimia 92, na kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 330, lakini pia kitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo kama tani 170, magari 22 na madogo magari 10. Tuna kivuko cha MV Bukondo. Kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 100 za mizigo na abiria 200, na chenyewe kazi yake imefika asilimia 92. Tunacho kivuko cha MV Kilindoni. Hiki ni kipya, kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 120 na abiria 300 na magari 10. Kazi ya ujenzi wa kivuko hiki imefika asilimia 35. Kivuko kingine kipya kinachoendelea kujengwa ni kile kitakachokuwa kinatoa huduma katika maeneo ya Ijinga Kahangala, na chenyewe tumekitembelea jana, kimefika asilimia 90. Ni kivuko kikubwa, kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 100 na uwezo wa kubeba abiria 200.
Tumetembelea pia kivuko kingine kinachoendelea kujengwa cha MV Kome 3 kitakachokwenda kutoa huduma katika maeneo ya Nyakalilo katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa na Kome katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Eneo hilo tayari lina kivuko cha MV Kome 2 ambacho kinabeba abiria 40 pamoja na abiria wengine pamoja na abiria 120, kinabeba tani 40 na abiria 120. Hiki cha MV Kome 3 sasa hivi ujenzi wake umefikia 90%. Hiki sasa kitabeba tani 170 na abiria 800, ni kikubwa sana, pamoja na magari 22. Tunacho kivuko kingine kitakachokuwa kinatoa huduma kati ya Buyagu katika wilaya ya Sengerema na Mbarika katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Ujenzi wa kivuko hiki umefikia 81%. Kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 50 na abiria 100 na magari 6. Serikali inapeleka kivuko ili kurahisisha shughuli za uchumi katika maeneo haya. Wote mnajua Ziwa Victoria lina visiwa vingi. Naambiwa kuna visiwa hapa takriban 39. Sasa baadhi ya visiwa hivi vinakaliwa na watu na lazima serikali ipeleke huduma huko. Lakini tunapojenga vivuko hivi hapa Mwanza, tunajenga pia vivuko katika maeneo mengine. Pamoja na vivuko vya Mwanza, tuna vivuko vingine tunavyovijenga kupitia TEMESA ambako serikali imetoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 17.6. Tunajenga MV Temesa, MV Musoma, MV Misungwi, MV Nyerere, MV Ujenzi, MV Mara, MV Kome 2, MV Kilombero 2, MV inaitwaje Kianyabasa, MV Sabasaba, MV Old Ruvuvu, MV Ukara, MV Tanga, MV Kitunda, MV Kazi, MV Magogoni, MV Kilambo, MV Ruhuhu, MV Kilondoni na MV Tangazo. Hizi kazi zote zinafanyika nchi nzima katika maeneo mbalimbali katika kuhakikisha tunarahisisha usafirishaji wa abiria na mizigo katika maeneo ya Watanzania wenzetu wanaoishi kwenye maeneo ya visiwa. Ndugu zangu, pia kuna kazi inayoendelea ujenzi wa maegesho na maboresho ya miundombinu ya vivuko, na kwenye tunaendelea kufanya awamu ya 6 inajenga maegesho katika maeneo ya vivuko vya Chato, Nkome, Mayenzi, Kanyinya, Ijinga, Kagala, Bwiro, Bukondo, Malimba, Malinyi, Kanjunjumele, Mwaya, Iramba, Majita, Bugorola, Ukara, Kisolya, Lugezi, Kahunda, Maisome, Izumacheli na Ilunda, Luchele. Watani wangu haya majina mtanimaliza. Maegesho haya sasa yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, lakini tunataka vivuko vikija, sio mtu unaloa kwenye maji ndio unakwenda nyumbani. Unatoka na suti yako ukiwa umepiga tai na mokasi yako, unavuka kwenye kivuko kiroho safi, unaendelea na mambo yako. Lakini ujenzi wa miundombinu ya majengo katika maeneo ya kutolea huduma za vivuko yanaendelea huko Chato na Lugasa Sengerema, na tunatekeleza mradi huu katika eneo la Mwigobero, tayari umekamilika na jengo hilo linaendelea kutumika. Lakini pia ndugu zangu, kuna ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege. Nimewaambia tumetoka kwenye kiwanja cha ndege cha Shinyanga, lakini kazi kama hii pia imefanyika katika uwanja wa ndege wa Mwanza, ukiwa ni miongoni mwa viwanja 61 vinavyoendeshwa, kusimamiwa na kuendelezwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Kiwanja hiki ni cha tatu kwa ukubwa cha Mwanza. Idadi ya abiria kwa mwaka kitatanguliwa na uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ulioko Dar es Salaam na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kia. Kiwanja hiki kiko kwenye ukubwa wa daraja C. Kwa hiyo ni kiwanja kikubwa na muhimu kwa uchumi wetu. Kwa kutokana na umuhimu wa kiwanja hiki kwa usafiri wa anga nchini, ukanda wa maziwa makuu, serikali imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali. Miradi inayoendelea katika uwanja huu kwanza ni ukamilishaji wa jengo la abiria. Serikali inatekeleza mradi wa ukamilishaji wa jengo la abiria kwenye uwanja huu kwa shilingi bilioni 29.3. Umefikia asilimia 13 na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2023 25. Mradi huu wa jengo la abiria utakapokamilika utaimarisha huduma za usafiri katika eneo hili na tutaweza kuhudumia abiria milioni 1.5 au milioni 1.5 kwa mwaka. Tunayo maboresho katika jengo la kuhifadhia mizigo cargo terminal katika uwanja huu kwa gharama ya shilingi bilioni 2 ambao unaendelea kukamilika na wenyewe mwezi Oktoba mwaka huu. Tunaendelea kufanya hivi katika uwanja wa Mwanza. Lakini upembuzi yakinifu wa kina wa uwanja wa ndege wa Mwanza pia unaendelea. Lengo letu ni kutekeleza yafuatayo. Kwanza, tunataka kuja kujenga jengo jipya la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.5 kama nilivyosema kwa mwaka, kuboresha barabara ya kutua na kuruka ndege ili kuhifadhi kufikia matakwa ya viwango vya kimataifa, kuboresha mfumo wa taa za kuongozea ndege, lakini pia ujenzi wa hoteli ya nyota 4 pale katika uwanja. Lakini pia tuna uwanja wa ndege wa Shinyanga ambao nimeshazungumzia, lakini pia iko miradi inayotekelezwa katika maeneo mengine, uwanja wa ndege wa Bukoba na kwenyewe uwanja huu ni wa daraja 2C na ulisanifiwa ili kuweza kuhudumia ndege ndogo aina ya Cessna, ila kutokana na uhitaji mkubwa wa usafiri kwenye mkoa huu, ndege kubwa ya aina ya ATR 42 na Bombardier Dash Q400 zinatumia uwanja huu. Sasa hivi tunaangalia uwezekano wa kujenga uwanja kwenye eneo mbadala ambalo baada ya kufanya tathmini sasa serikali imepitisha na kuridhia kwamba tutajenga uwanja mwingine baada ya kukamilisha taratibu za utoaji wa eneo la Kyabajwa. Eneo la Kyabajwa ndilo litajengwa uwanja huu katika wilaya ya Misenyi kwa ajili ya uwanja mpya wa ndege katika mkoa wa Kagera. Lakini pia tuna uwanja wa ndege wa Musoma ambao pia ni kati ya viwanja 61 vinavyoendeshwa na TAA, na kiwanja hiki kipo kwenye ukubwa wa daraja 1C. Na katika kuimarisha huduma za uwanja huu wa Musoma, serikali imetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja kipya cha ndege cha kimataifa katika mkoa ambalo lipo katika kijiji cha Kabegi katika kata ya Nyakatende Nyasurula, kama kilomita 18 kutoka pale Musoma mjini. Lakini pia kuna miradi mingine inayotekelezwa katika uwanja huo ya kuboresha, ambayo pia tukipata muda wakati mwingine na yenyewe tutakuja kuieleza vizuri. Nimekwenda haraka haraka kwa sababu muda umetuishia, lakini kwa ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na kurejea kuwashukuru na kuwapongeza, naomba niwape habari njema. Tuliwaahidi kwa muda mrefu kwamba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inakuja kuwaletea vitambulisho vya waandishi wa habari, yani press card vya kidijitali. Tuliwaahidi kwamba tunaletewa press card za kidijitali. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba press card za kidijitali mchakato umekamilika na press card ziko tayari kwa matumizi. Siku 7 kuanzia sasa mtaingia kwenye tovuti ya bodi ya ithibati ya waandishi wa habari na uta-apply, utaomba kitambulisho chako cha uandishi wa habari na utapewa. Na hapa ninacho kitambulisho cha kidijitali cha mfano hiki hapa, mnaweza mkakizoom. Imekuwa ni ndoto yangu ya siku nyingi, habari ya waandishi wa habari wa Tanzania kutembea na vitambulisho vya waandishi wa habari ambavyo ni vitabu. Hatutaki, tumevuka huko. Sasa hivi tunakwenda kwenye vitambulisho vya kidijitali, na hiki ndio kitambulisho kimojawapo. Naomba nikigeuze vizuri niwaoneshe. Tutafanya uzinduzi rasmi wa kitambulisho hiki, lakini kwa sababu niliwaahidi kitakuwa tayari mwisho wa mwezi wa 4. Kitambulisho kiko tayari. Wiki moja kuanzia sasa mtakuwa na uwezo wa kuomba kitambulisho press card kutoka kwenye mtandao. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaingia katika kiunganishi chetu ambacho ni www.taihabari.go.tz. Mkiingia kwenye mtandao mle, wewe andika kwanza bodi ya ithibati, itakuletea hicho kiunganisho. Ukifika pale hicho kiunganisho kitakuelekeza mpaka pale ambapo utaweza kujaza taarifa zako na ukapata kitambulisho chako ama press card cha kidijitali. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Mbele ndio huko na nyuma ni huko. Faida ya kitambulisho hiki, kwanza chepesi kama mnavyokiona, kama kadi ya benki. Lakini pili, hiki sasa wale wasiokuwa waandishi wa habari hawatapenya, kwa sababu wadau wetu watakachokifanya, ukisema wewe ni mwandishi wa habari au unaenda sehemu wanataka wakutambue, unawaambia wewe ni mwandishi wa habari, atatumia kifaa chochote, iwe simu janja yani smartphone, kiwe kishikwambi yani tablet, au kifaa chochote ambacho kinaweza kusoma msimbo papo, QR code. Hii hapa, hii ndio QR code. Kifaa chochote kinachoweza kusoma msimbo papo, kikija kusoma hapa kitasema huyu ni Gerson Patinus Msigwa, mwandishi wa habari wa TBC, anafanya kazi kituo cha Songea na hivi na hivi, na taarifa zako zote zinapatikana kwenda kwenye tovuti ya bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, Journalists Accreditation Board, ambayo tumeianzisha, tumeisajili na imeanza kazi. Kwa hiyo kama wewe sio mwandishi wa habari, mtu akija kusoma hii QR code, huu msimbo papo, taarifa zako hazitaonekana, maana yake wewe siye. Sasa ombi langu waandishi wa habari, la kwanza, ukisha kitambulisho hiki kwanza ni mali ya bodi ya ithibati ya waandishi wa habari Tanzania.
Sawa? Ni mali ya bodi ya ithibati kama ilivyo kitambulisho cha NIDA. Hiki ni mali ya bodi ya ithibati ya waandishi wa habari Tanzania. Ukipewa wewe ndiye unayewajibika kwa lolote litakalofanyika kwa utambulisho wa kitambulisho hiki. Sio kitambulisho umekiacha huko, mtu amekichukua kaenda kufanyia utapeli, tutambaini kwa sababu sasa tutakuwa tunaweza kufuatilia kwa kupitia mfumo. Tukibaini tutakupata wewe. Ninachowaomba, kitunzeni kama mboni yenu ya jicho. Huu ndio utambulisho wenu wa kazi. Muwe nacho mfukoni, usikiache hovyo hovyo. Sawa? Maana yake ni kwamba mtu akikunyanyasa ukiwa na kitambulisho hiki, unayo sababu ya kuchukua hatua, kwa sababu amekuzuia kutekeleza majukumu yako. Lakini msisahau, sio kila mahali, maana sio mkitoka hapa mkasema msemaji mkuu wa serikali amesema kuna vitambulisho vya kidijitali, sasa ni kuingia popote. Kuna maeneo mengine yamezuiwa, tuendelee kuheshimu kama ambavyo taratibu za kisheria zinataka. Lakini jambo jingine muhimu, kitambulisho hiki kitakuwezesha kupata uhalali kwenye maeneo mengi, kwa sababu wadau wetu wamekuwa na wasiwasi sana na sisi, na lazima tuwe wa kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, wako baadhi yetu wanatumia kofia ya uandishi wa habari kufanya vitu vya hovyo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia mtu anayekubaini kuleta taarifa zako kwenye bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, na kwa mtindo huo tutakuwa tunaweza kufuatilia mienendo ya waandishi wa habari. Yule anayetukosea tutamfutia usajili. Tukimfutia usajili, popote utakapokwenda ukipunch kitambulisho hiki, taarifa zako hazitaonekana. Na kama tumekufungia itasema huyu amefungiwa. Na maana yake ni nini? Maana yake utakuwa unavunja sheria. Nachoomba ndugu zangu waandishi wa habari, kwetu hii ni fursa. Tufanye kazi kwa weledi. Hii kwetu ni heshima, na ndio nilichokuwa nakitaka mimi. Mtu na taaluma yako ya uandishi wa habari, unafanya kazi yako kama mfanyakazi mwingine, lakini unakwenda sehemu unadharauliwa kama vile kaingia mvamizi na sio Mtanzania. Kuanzia sasa hapana. Kitambulisho cha habari cha waandishi wa habari cha kidijitali kitakupa uhalali na heshima ya kazi yako. Naomba tukitumie vizuri, na mengine mengi tutazungumza siku ya uzinduzi wa kitambulisho hiki. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, na ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Sayu, asanteni sana kwa kuja. Sasa nimejifunza kwamba huko nakokwenda nitakuwa naita na wananchi nao ili na nyinyi mshuhudie. Nisije nikawa nasema hapa mmepata maji, kumbe bado Kwayu maji hayajafika. Na kama Kwayu bado maji hayajafika nitafuatia, lakini nimeona bomba pale mbele. Naamini maji hapa yapo. Asanteni sana, na sehemu nyingine ni ya maoni, maswali. Nitapokea maswali yenu ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa yote mwenye maswali mniulize, kama hayapo basi tuwe tumemaliza leo ziara yetu ya siku mbili na mkutano wa msemaji.